Habari gani mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend kwa mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa hapa ndani ya Tanzania. E bana, ni wakati wako sasa kusubscribe Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu punde tu tunapoziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. E bana, nisiende mbali sana. Alikiba leo hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti ujumbe ambao unasema hivi: tunadhalilisha mziki wa TZ na kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no. Alikiba ameposti hivi, nitarudia tena. Tunadhalilisha mziki wa TZ na kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no. Huo ndo ujumbe ambao umeibua maneno mengi sana kwenye mtandao wa kijamii. Watu wamekuja na comment tofauti tofauti. E bana, hebu ngoja kwanza ni tafsiri hili neno, maana ya neno plagiarism. Plagiarism ni nini? Plagiarism ni wizi. Yaani ni wizi. Na kila mtu anajua neno maana ya wizi. Wizi ni nini? Yaani kuchukua kitu cha mtu, au sio? Na plagiarism hapa Alikiba amelitumia kama watu wanaokopi ngoma za watu au nyimbo za watu. Hili neno ameweza kutumia plagiarism. E bana, huo ndo ujumbe ambao Alikiba ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram ambao unasema kwamba vijana wanazalilisha mziki wa TZ kufanya plagiarism 100%. Umizeni vichwa vijana, sampling is okay but plagiarism no. Hiyo ni wizi moja kwa moja. Alikiba hapa alikuwa anamaanisha kwamba watu ambao wanakopi nyimbo za watu, wanakopi nyimbo za watu hawaumizi vichwa katika utunzi wao. Yaani wao ni kubeba tu twende. Yaani akiona ngoma ya mtu fulani imetoka, yeye anaenda kuibeba hivyo hivyo, anakuja na anaimba. Kwa hiyo anaweza akatumia either mdundo au melody. Hiyo ndio tunaita plagiarism. Hiyo ndo neno ambayo Alikiba amelitumia kwenye ujumbe wake ambao ameuposti Instagram. Ijulikane Alikiba ni mtu ambaye huwa anatumia madongo fulani hivi, yani ana vineno fulani hivi huwa anavitumia, muelewe inakuwa ni ngumu sana, lakini ukifikiria mara mbili mara mbili unaweza ukaelewa kitu gani ambacho anachokuwa anamaanisha. Tuliona kuna maneno mengi sana huwa anaongea sadala, tuliona vingi sana mediocre. Kwa hiyo kuna ana misemo fulani hivi ambayo inabidi utulize kichwa ili kumuelewa anamaanisha nini. E bana, huu ndo ujumbe ambao Alikiba ameuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao umeibua maneno mengi sana kwa watu. Watu wamekuja na comment tofauti tofauti. Watu wamekuwa wakicompare, wengine wanadiriki kusema mbona wa Nigeria sometimes wanakopi nyimbo za watu, hatusemi chochote, lakini wasanii wetu wa Tanzania wakikopi kidogo tu tunarudi kuongea kwenye mtandao ya kijamii. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, nisikuchoshe sana, nimeongea mengi sana. E bana, unaweza ukadondosha na wewe comment yako hapo chini. Unaonaje mziki wa TZ unazidi kukua ama vipi? E bana, dondosha comment yako hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. E bana, na hii ni channel yako moja tu pendwa ya Top Level TZ.